Sorry, mama pole. Kumbe hii ni recording. Pole sana. Watetheangia. Hata akasema vile we are even related. And I never had time with our son here, Joel, to even know how close we are. Kando na yale mzee amesema ba Konzi, Reverend Konzi, poleni sana. Huyu kijana ametuacha wakati tulikuwa namtegemea sana, sio kama sisi viongozi, bali pia family. And this will surprise you. He was a real soldier-like leader. He never had time for arguments or for even bothering. I can tell you that not one day did Mheshimiwa sit me down na kuniambia, tunaenda Nyamira, niwekee gari mafuta. No, never. So he's a very exceptional type of a leader. And I'll just find him there. So really, kusikia kwamba ametuacha tu ghafla, jinsi aliniambia, I'd gotten some wind, but not as clearly as he put it. Which is that Mbio kweli alikuwa rafiki sana. Because one time tulikuwa Bungoma. Tulilala Bungoma and we had a light night meeting na wazee wa huko wa Mbukusu. Tukalala huko hoteli moja nzuri sana. We had a meeting in the morning. Joel ameamka, tumeamka, tumemkuta amekuja. Na kuja na ndege. Yeye na huyo kijana ni watu wa ajabu. How they used to travel, I don't know. So we will have time to eulogize him. Tunataka tujue hasa kitu gani kimemchukua precisely. Hatutaki kubahatisha. Na najua mambo haya yanaendelea, uchunguzi unaendelea, na tuwe na subira kabla tumuweke, tumlaze, we'll have known exactly what. Of course, some of the tests may take 2 weeks. I think that will be, the 9th will have been, is it over 2 weeks or just like we hope tutakuwa tumejua. So familia, poleni. We have come tuanzishe mambo haya. Big Ted, thank you so much. I don't know where he's gone. He's right behind. Thank you for really volunteering to stand with your friend. Ward manager, pole. Jipatie nguvu. Wale tumebaki, imagine a war situation. Our son, our brother was in the forefront. Ameangushwa. Tunasonga mbele. Hatuwezi kurudi nyuma. So the rest of us, tunasonga mbele mpaka hatima ijulikane. So may God rest his soul in eternal peace. His uncle, was his uncle, wasn't it? Yeah, this is your nephew.
Yeah, was my
And his grandfather was Reverend Konzi.
Reverend Konzi.
Ni mjukuu wa huyo rafiki yetu was a reverend, very famous, kule nyumbani. Sasa ni Wambelika pole. Na naona wili wa Mbelika kabisa. My cousin is married to her first cousin. My first cousin is married to her first cousin. That's how close we are. So tutakuwa pamoja kwa mambo haya. And John, thank you. You can take instructions. I was talking to John late last night. I was talking to Mheshimiwa Mawathe, nikapata amelala by midnight. Amelala, amenipigia asubuhi sana. Nikamwambia what I wanted I've already done kupitia John. So mujikakamue. Thank you so much, Mheshimiwa, for finding the time. Let us do the best we can to give him a heroes. This is a hero. He has fallen before we get there. Lakini lazima tusonge. That is my message. Thank you. So we just have to do some Whatever we have, tukajiandae. I want to suggest wale wengine tufanye the same. Big Ted, I'll give you also something. Yeah. At least huyu mama asilale njaa ama ajisikie kuna upungufu. We can also give whatever we can.
Familia, nataka niseme pole kwa mama, ndugu na familia yote. Tulipata habari ya kifo cha ndugu yetu Joel kutoka kwa huyu Gen Z. I suspect I was the second person he called after calling His Excellency, and I was in shock sababu tulikuwa naye not long ago, tulikuwa tunaelekea kule Nyamira mazishi, na tulikuwa tumekubaliana na His Excellency tukutane Narok by saa 2 tunywe chai ndio tuelekee. Wa kwanza kufika alikuwa ni Gen Z mwenyewe, wa pili kufika nilikuwa mimi. Kupigia His Excellency simu akasema wamechukua barabara ingine iko rough kidogo, they are taking a bit long. Lakini watatu kufika alikuwa ni ndugu yetu. So we had enough time because His Excellency delayed kufika Narok. We had breakfast, tukaongea, na alikuwa na imani kubwa sana. Alikuwa na imani ya kwamba tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tukiwa na Riggy G amejiunga nasi, tukiwa na Bi Martha Karua na kina Matiang'i na wale wote wataungana nasi, tuko na team inaenda kufanya mtu mmoja akuwe a one term president. Hiyo aliamini kabisa. So he believed William Ruto was going to be a one term president. And he believed in Kalonzo Musyoka. Na aliamini tunaenda kukomboa nchi hii. He also believed kuna mtu mwingine anaenda kuwa pia one term na ni gavana wa hapa Nairobi. He believed it. Kuna watu wawili wanaenda kuwa one term. Jamaa anaitwa Sakaja na rafiki yake anaitwa Kasongo. Hiyo haikuwa siri. Hiyo alikuwa anatuambia wazi, na hata tukisafiri, tukitembea, he was very clear in his mind. So kwa hivyo twasema poleni kwa yale ambayo yamewapata, lakini vile vile tuseme tuko pamoja na mengi tutaongea. Najua wameandaa, Big Ted ametuambia zile siku ambazo tutakuwa na nafasi zaidi kwa harambee kusimama na familia na vile vile kwenda kule nyumbani kwa mazishi tarehe 9 na mama, tutakuwa pamoja. This alikuwa kijana yako, lakini hakuwa tu rafiki, alikuwa kama ndugu yetu. He was a team player na alikuwa mchezaji wa kisiasa wa kutegemea. So we've lost, the family has lost and our team has also lost, lakini tuko pamoja na Mungu awabariki. Nipate His Excellency